Tifa Media.
Everywhere.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Pakaya Hotel. Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali vikiwemo vya kimataifa, yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi chetu kilichopita tulimsikia meneja wa wakala wa huduma za misitu kanda ya Mashariki akieleza mambo kedekede yanayohusu misitu katika kanda yake. Katika kipindi chetu cha leo unakaribishwa uendelee kumsikiliza meneja huyo akieleza mambo kadha wa kadha kuhusu misitu katika kanda yake.
Nasema wakala pia unatoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo kipengele cha dawa pia kipo katika kuhudumia wananchi. Wananchi wote wanaozunguka misitu ya hifadhi wanaruhusiwa. Kuna maeneo ambayo wanaruhusiwa kwenda kuchukua kuni, lakini kwa uangalizi fulani. Kuna maeneo ambayo mtu akiomba anapewa kibali cha kwenda kuchukua dawa kama anahitaji dawa, lakini bila kuharibu ule uoto ulioko pale. Kwa hiyo hizo ni huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na wakala wa huduma za misitu kwa zile jamii ambazo ziko pembezoni au ziko karibu na hiyo misitu. Kwa jamii zinazozunguka hizi hifadhi zote pamoja na hizi hifadhi za mazingira asilia, ni jukumu letu kushirikisha zile jamii katika kuendeleza zile hifadhi, na tunazishirikisha zile jamii kwa ajili ya lengo kuu, kwanza la kuongeza pato la nchi, pili fursa za ajira kwao, na tatu kupata kipato kwa kutumia ile ile misitu iliyopo pale.
Pamoja na majukumu yake, wakala wa huduma za misitu kanda ya Mashariki husaidia jamii zinazozunguka misitu kwa kutoa misaada mbalimbali ya kijamii.
Tunawasaidia katika miradi midogo midogo mbalimbali, na hasa miradi ambayo inatokana na ile misitu. Mradi mkubwa ambao tunasaidia jamii ni ufugaji wa nyuki. Wananchi ambao wameona ufugaji wa nyuki kama ni moja ya mradi, basi tunasaidia. Na tunasaidia kuwapa elimu ya ufugaji nyuki. Tunasaidia pale tunapokuwa na uwezo sisi, tunasaidia hata kuwapa mizinga michache ya kuanzia kwa ajili ya ule mradi. Kuna miradi mingine midogo midogo ambayo wanapewa kama watu binafsi au kama vikundi pia, na huu mfuko wa misitu. Mfuko wa misitu pia unasaidia kutoa support au kutoa kwa vikundi vidogo vidogo au kwa watu binafsi, wanawapa miradi midogo midogo mbalimbali. Kwa hiyo wanawapa mikopo ya fedha kwa ajili ya kuanzisha hiyo miradi midogo midogo, na hasa huo ufugaji wa nyuki, au kama mtu anataka kuanzisha kaploti kwa ajili ya upandaji miti, mfuko wa misitu unasaidia. Lakini mfuko wa misitu ambao uko chini ya Wizara ya Maliasili. Wakala wa Huduma za Misitu Kanda ya Mashariki tunasaidia sana upande wa madawati. Tunatoa sana madawati kwa shule za misingi, shule za sekondari. Tunasaidia ujenzi wa madarasa kwa sababu tunajua hii misitu ya hifadhi, unapouhifadhi vizuri kabisa, ndicho chanzo cha maji. Kwa hiyo tunaruhusu uwekaji wa miundombinu ya kutoa maji kwa ajili ya umwagiliaji. Nikitoa kama huu msitu wa Mkingu, kuna umwagiliaji, maji yanayotoka kule msituni watu wanayatumia katika mashamba yao, kumwagilia mashamba yao. Kama lile bwawa nililokuambia, Ni muda mrefu Kisarawe ilikuwa inatumia maji kutoka pale, lakini juhudi kubwa ni ya sisi kuhifadhi ule msitu. Kwa hiyo kuna sapoti nyingi ambazo tunazitoa kwa huduma na kwa jamii kwa ujumla. Nikilisemea pia la upandaji wa miti. Upandaji wa miti pia ni support. Tunapanda miti mingi sana. Kwa sasa hivi tumeanzisha bustani tatu, yani tumeanzisha bustani tatu kubwa kwa kila mkoa. Tuna bustani Morogoro, tuna bustani Dar es Salaam na tuna bustani ya miti Pwani kwa ajili ya huduma ya kusambaza miche Pwani. Hizi bustani zote kwa mwaka wa fedha uliopita au kwa msimu